Mwenye kudhulumu na azidi kufanya nini?
Kudhulumu.
Na mwenye uchafu na azidi kuwa Na mwenye haki na azidi kufanya,
Uchafu. Kufanya haki.
Na mtakatifu na azidi kuta.
Kaswa.
Tazama naja upesi kumlipa kila mmoja kulingana na kazi yake.
Oh, thank you, Jesus.
Wangapi wanataka kutunza mafuta?
Kabisa Bwana.
Achana na uchafu.
Amen.
Achana na kudhulumu.
Ndio, ndio.
Achana na kumdhulumu, hata kudhulumu ahadi.
Kweli kabisa. Ah.
Wao ameniambia sasa hivi. Kudhulumu ahadi nabii aliyonena, hiyo ni makosa.
Kweli kabisa.
Amen.
Unakuja kulipwa na kama kazi yako ilivyo.
Kweli kabisa.
Nimalize.
Ah.
Waraka wa Yohana mlango wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana hapa. Ili pepo tuliue kabisa ndugu. Elia.
Amen.
Ili pepo tulifanya nini? Tuliue kabisa. Waraka wa Yohana mlango ule wa 3. Mstari ule wa maandiko ngapi? Wa 5. Biblia inasema hivi. Wangapi wanataka kutunza mafuta kwanza?
Ndio.
Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake.
Kweli kabisa.
Hallelujah. Thank you.
Kwa hiyo Mungu ndio fungu la 10 la Mungu alilolitoa ili aje aondoe dhambi yako.
Kweli Bwana.
Kwa hiyo ukisema una Mungu alafu unatenda dhambi, unamfanya Mungu hajadhihirishwa.
Amen.
Hakuna nini? Mafuta. Sawa jamani?
Hallelujah.
Kila atendaye dhambi hakumwona yeye.
Kweli kabisa.
Mbona mseme amina?
Amen.
Kila asemaye uongo hakumwona, kila aibaye hakumwona, kila arushaye hakumwona, kila alalaye na mke wa mtu hakumwona, kila atukanaye hakumwona, kila afanyaye aina ya dhambi yeyote, hata kumchukia ndugu, hajawahi kumwona Mungu.
Kweli
Maana dhambi ikimwona Mungu inatalikiwa.
Amen.
kweli kabisa.
Dhambi ikimwona Mungu inatalikiwa.
Amen.
Nabii yote anatuambia, jina la Bwana libarikiwe. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Kwa hiyo wanaotenda dhambi kanisani na nje ya wapi, hawajawahi kumwona Mungu wala kumtambua. Ukimwona Mungu, nabii anasema William Marrion Branham, ukimwona Mungu dhambi inatalikiwa,
Amen.
inaenda chini ya bahari ya usahaulifu.
Amen.
Huyu mtu hatuzi mafuta, huyu ni mwanamwali mpumbavu. Tuko pamoja?
Amen.
Mbona hakuna amina?
Ndio.
Wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye.
Now.
Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki.
Amen.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mtu wa haki ni wa haki siku zote, na asiye wa haki hajawahi kumwona wala kumtambua.
Zote. Ndio.
Huyo hatunzi mafuta, huyo hatunzi nini?
Mafuta.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ndio.
Hebu Caleb,
Kweli kabisa.
hiyo Biblia mchungaji ina shida. Nani ana Biblia nimwambie asome huku? Shemasi, una Biblia huko nyuma usome? Au nimwambie karibu asome. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Now.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Mwanzo ndio.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi.
Oh, asante Bwana Yesu.
Hebu nipe mtu mwingine anisaidie kusoma.
Kweli kabisa.
Amen.
Hebu nisaidie kusoma ndugu yangu, labda hii ya kwangu ina shida. Labda macho yangu yana chuki.
Amen.
Macho yangu yana chuki.
Hallelujah.
Atendaye dhambi.
Si ndio?
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Ndio.
Oh, sorry.
Chini chini.
Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki.
Sawa. Alivyo na haki.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Read it again sentence.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Dhambi ni nini? Kusengenya, kutokuamini, kutukana, kuiba, uzinzi. Huo mti una matunda mengi mpaka kufyona na nini.
Amen.
Biblia inasema atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi. Wow.
Huyu mtu ana mafuta huyu?
La Bwana.
Huyu mtu anatuza mafuta huyu?
La, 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 la.
Caleb, labda mchungaji una chuki.
God.
Hebu maliza mstari, anza vizuri.
Amen.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa hiyo yule ibilisi anayetenda dhambi kule mwanzo ndiye aliyekaa ndani yake. Kwa hiyo kila ikifika kutenda dhambi lazima naye afanye nini? Nabii anasema kuna malaika mmoja wa kuchapa mapepo yote kuzimu. Yakichapa mapepo ya kuiba, yanachapwa yote mapepo ya kuiba yote duniani, na wote wanaiba kwa dakika ile. Alipuliwa kwa risasi akanyagwe, ni pepo limechapwa na fimbo ya moto. Na pia anasema yakichapa, akiinuka mapepo ya kuchapa mapepo ya kutukana wote, na wachungaji na nani wote wanatukana. Nabii wangu amelifungua. Yaani nabii wangu alifanya nini? Yesu dhulumu ahadi. Malizia mstari mzee.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Amen.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Ndio. Amen. Hiyo ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo mwana wa Mungu hawezi akatenda nini?
Dhambi.
Wala vidole vyake haviwezi vikagusa nini?
Dhambi.
Wala ulimi wake hawezi ukagusa nini? Wala miguu yake haiwezi kagusa nini?
Dhambi.
Wala macho yake haiwezi akagusa nini? Kwa sababu amezaliwa kutokana na yeye hapa.
Hiyo ni kweli kabisa.
Na kilicho ndani yake ni uzao wake, na uzao wake hauwezi ukatenda dhambi.
Oh, God.
Kwa hiyo atendaye dhambi ni washe.
Dhambi.
Kwa hiyo ukimkuta mtu atendaye dhambi, anambia alo shetani, salute in the name of Jesus Christ. Mwambie nakusalimu kwa jina la Bwana Yesu, aseme na mimi nakusalimu kwa jina la mbisho wangu.
Kristo.
Sawa jamani, si mmeniruhusu wenyewe.
Hallelujah.
Wangapi wanataka kutunza mafuta?
Amen.
We are together again.
We are together.
Together again.
Just in praise the Lord.
Praise the Lord. We are
We are together again.
together again.
In one accord.
What a good. Something good is about to happen.
Things about to happen.
Something good is in this way.
Something good. We are together again.
We are together again. Together again. Just praise the Lord.
Just praise the Lord. Baadaye tutaimba. Wangapi mpaka hapo tuko pamoja?
Yes, Lord.
Kwa hiyo tunataka kuwaweka wazi. Alihubiri mhubiri fulani chini ya roho vizuri sana, lakini kila mmoja anapewa ufunuo kwa roho kwa namna yake.
Amen.
Yake.
Ndio.
Yote ilikuwa ni roho, haikuwa akili ya mwanadamu hata.
Ndio.
Amen.
Jamani, barikiwe. Na hapa roho yule yule amekuja tena, roho huyu huyu akaenda kwa ndugu John Kote Bulome, alikuwa ananieleza, tulikuwa tunazungumza inspiration, kila kitu vile vile. Jina la barikiwe. Na hapa mimi nagongea msumari namaliza tu, unaendelea na somo lingine.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Okay. She goes to meet the he she goes to meet here bridegroom.
Alitoka kwenda kumlaki bwana wake.
She wedding take place and they go away.
Amen. Karamu ya harusi ilifanyika na wakaondoka.
And in the Jewish tradition, it was the 7 day together.
Na tamaduni za Kiyahudi ilikuwa ni wanakaa pamoja siku 7.
And now in the parable of the 10 virgins,
Na sasa katika ule mfano wa wale wanawali 10,
5 had oil in their lamp and 5 did not.
amen, watano wao walikuwa na mafuta na watano walikuwa hawana mafuta.
The 5 without oil in their lamp went to get oil.
Wale watano ambao hawakuwa na mafuta walitoka kwenda kununua mafuta.
Waliporudi wakakuta mlango umefanya nini?
Closed.
Closed. Sasa brother, kuna saa utaenda kutafuta.
Si ndio?
Kama unatumikia shetani, kuna saa utabidi ukuje kwanza kusema, ndugu, uliokuwa unasema ni kweli.
Kweli kabisa.
Ndugu, nimekuja kwa unyenyekevu. Na ujumbe unasema upendano wa ndugu. Na nyinyi ndio mlio na mafuta. Na mlipokuwa mnasema tu nyinyi ni roho, sisi tulikuwa tunakataa.
Ndio.
Sasa ndugu, nisamee kwa sababu nilikuwa napinga, kumbe ningelikubali saa ile ile na mimi ningekuwa roho. Saa hiyo wananyosha mafaili.
Ehe.
Saa hiyo watanyosha nini?
Mafai.
Ulipokuwa unasema wewe ni Roho Takatifu, tulikuwa tunaona una pepo. Sasa nisamee, ndio sababu sikupata nini roho. Tena uniombee kwa sababu tangu hapo naona mambo yangu ya kwenda nini Niweke tu mikono, yaani ni dalili ili kwa kinyume, ili umpe nini? Lakini sasa roho ikiwa anafunua na atakachoenda kusema siku ile, leo hata acha kujua na siku ile hata acha kujua jinsi atakavyokuja.
Si ndio?
Siku hiyo atakwambia hapana, sisi hatuna, tulionayo ni yetu wenyewe.
Hallelujah.
Nenda kwa wauzao. Leo umekataa kuitika amina, umekataa kukubali amina, umeshindwa kusema amina.
Amen. Hallelujah.
Huko ndani ni wakubwa, yani unaona lile gari nalobebaga, lile gari nalobebaga mafuta lile lita 30,000.
Amen.
Yaani sisi kiroho tu wakubwa kuliko lile, tumebeba mengi kuliko yale, tunaweza kufanya lolote, ila tuna dikoni.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Yohana 5:19, mwana hafanyi neno ila lile analomwona Baba akilifanya.
Amen. Amen. Amen.
Haturuhusiwi kufanya mpaka tuambiwe.
Amen. Amen.
Kweli kabisa.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Nakushukuru.
Oh,
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Paragraph 14.
14.
In other words, the prophet was the friend in the bridegroom.
Sasa kwa maneno mengine, nabii alikuwa ni rafiki wa bwana harusi.
Si ndio?
Amen.
Ni kweli kabisa.
Nabii alikuwa ni rafiki wa nani?
Bwana harusi.
Sasa kuna kuwa rafiki, alafu kuna kuwa mke
Haleluya.
Si ndio?
wa bwana harusi.
Amen.
Sasa na nabii anasema, jina la barikiwe.
Amen.
Mchungaji ni washirika wanapaswa wao wanaweza wakawa marafiki wa mchungaji.
Si ndio?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Sasa nabii wetu alikuwa rafiki wa bwana harusi. Do you understand?
Je, unaelewa?
The prophet was sent to get the bride
Nabii alitumwa kwenda kumtafuta bibi harusi kama Elieza.
like Elijah, and he had the gift to give,
Alikuwa na zawadi ya kumpatia.
and he told her all about him.
Na yeye akamweleza yote kumhusu huyo bwana harusi.
Asante Bwana Yesu.
Kwa hiyo Eleza alikuwa na zawadi ya kumpa Rebeka.
Hey! Yeah.
Na Eleza zawadi aliyokuwa nayo kumpa Rebeka, alikuwa na pete, alikuwa na vikuku vile vya kuvalisha masikioni, alikuwa na azama, alikuwa na mkufu.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Haleluya! Branham amekuja na vitu hivyo.
Amen.
Kweli kabisa.
Unataka kusoma katikati ya mistari? Zawadi ya kwanza Branham aliyokuwa nayo, muhuri wa saba unamhusu bibi harusi. Ngurumo saba zinamhusu bibi harusi.
Amen.
Hizo zawadi zingine sizitaji.
Hallelujah. Hallelujah.
Unapaswa usome katikati ya mistari.
Amen. Glory, glory, glory.
Kama wewe ni Rebeka kweli, kama wewe ni mke kweli, utaelewa zawadi aliyokupa Branham.
Amen.
Kweli kabisa.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Lakini kama wewe sio mke, hata hiyo zawadi hutaijua. Na mimi sijaitaja.
Amen.
Nimetaja tu muhuri saba na ngurumo saba.
Kweli kabisa.
Sijataja zawadi.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Kama wewe ni nani?
Ndio, ndio.
Bibi harusi.
Kama wewe ni nani?
Bibi harusi.
Rebeka,
Kweli kabisa.
Amen.
ambaye ni mfano wa bibi, utaelewa Branham alikuwa mshenga.
Harusi.
Ndio.
Baada ya kuniposa mimi kuwa bibi harusi, alinipa zawadi gani?
Kweli kabisa.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Amina.
Katafute mafuta ujue.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sisemi, naambiwa sisemi na mimi sisemi. About him, his being, his nature. All the my story things about him in the Old Testament, New Testament.
Naye Eliezeri alimweleza huyo bibi harusi yote kumuhusu huyo bwana harusi, utu wake,
Amen.
Kweli kabisa.
tabia yake, siri zake zote kumuhusu yeye zilizoko kwenye
Asante Bwana.
Ndio.
Agano la Kale na Agano Jipya.
Wonderful.
Kweli kabisa.
He received as the word
Asante Bwana Yesu.
Aliifunua kwake kama neno na kile yeye anachokitaka na tabia zake na kadhalika.
and what he required and his character and so forth. Na Bwana nabii sasa hivi kama mnataka kujielewa, jama barikiwe.
Yes, sir.
Hili nabii amelifunua siri kwenye harusi ya mwana kondoo.
Hiyo ni kweli.
Nitampenda Bwana. Sawa jamani?
Ndio.
Nitafunga mara nyingi, nitaomba mara nyingi, nitasoma neno mara nyingi, nitatoa sehemu ya 10.
Kweli kabisa.
Unatekelezaje?
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Hiyo ni kweli.
Siri yote
Ndio,
Hallelujah.
inapatikana kwa kumpenda.
kweli.
Siri yote inapatikana kwa kufunga. Siri yote inapatikana kwa kusoma neno.
Amen.
Ngurumo saba, mihuri saba, ahadi zote.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Siri yote inapatikana kwa
Amen.
Asante Bwana Yesu.
kutoa sehemu ya kumi.
Hiyo ni kweli kabisa.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Tuko pamoja?
Hallelujah.
Kwa nini mchungaji usituambie? Mzee, mambo mengine sio mpaka kutaja.
Mm. Si ndio? Kweli kabisa.
Hebu niulize.
Mm.
Mambo mengine ni siri, sawa?
Kabisa.
Niwatajie mfano wa miili yetu.
Si ndio?
Zile nani zinazoota aga makopani huko.
Si ndio?
Si mnalindaga zisionekanike.
Eti.
Mtoto wa kike ile nani kianza kidogo hivi anaanza kuvaa gauni anakaa hivi. Si analinda sionekanike.
Amen.
Si siri?
Si ndio?
Hey, kuna mambo mengine ni siri.
Kabisa.
Inabidi yazaliwe ndani yako.
Ndio.
Swala la kufundishwa sio siri.
La, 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 la. Hiyo ni kweli.
Yesu akawaambia ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Hao watataka lakini wasiweze.
Hiyo ni kweli na
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapaswa uende mwenyewe kwenye chumba, utakuta wengine ambao nao wako kwenye chumba kile.
kweli.
Mungu anapotoa siri nao unapata siri. Shetani ameweka masikio hivi.
Amen.
Kila kona shetani ameweka masikio namna hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Hiki ni chakula cha watoto. Hiki ni chakula cha mbwa.
Kabisa. La, la, la.
And then the prophet went away,
Ndipo nabii akaondoka,
but they left the shout.
bali aliuacha mwaliko.
There's a fivefold ministry that God has ordained that they reign in the wedding party.
Kunazo huduma ya mikunjo mitano ambazo Mungu ameziweka tayari kwani nazo ziko katika sherehe ya harusi.
And they are happy to be.
Ndio, ndio.
Nao wana furaha kuwa hivi,
Now that headstone, the earth, so they are gonna run to bride wherever she at the end.
Mm.
Are they gonna shout?
Mm.
nao wana furaha kwamba lile jiwe la kichwani linakushuka kuja duniani, hivyo
Kabisa. Ndio,
Amen.
wanatoka kwenda huku na huku kumwendea bibi harusi huku na huku na ule mwaliko.
ndio, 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 ndio. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hili jiwe limeshuka.
Hiyo ni kweli kabisa.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Kabisa.
Lilishuka mlima Sunset mwaka 60 na ngapi? Na tatu.
Ndio, ndio.
Leo limefanya nini? Limeshuka.
Naam.
Na yule bibi harusi aliye na hili jiwe, hiki kimo kinatembea ndugu yangu, hiki kimo kinatembea dada yangu mpendwa, hili jiwe linatembea ndugu yangu mpendwa, na yule aliye na ile anamwendea mwingine kwa ajili ya uamsho, kwa sababu tuna huduma ngapi?
Hallelujah.
Tano za kumkamilisha bibi harusi. Nilihubiri katika ujumbe hapa, mtakumbuka Jumapili iliyopita. Bibi harusi anayo huduma, anao mitume, anao wachungaji, anao walimu, anao manabii, tena anao na wainjilisti. Mnakumbuka kama mnasema, kama mnakumbuka semeni amina.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sasa huyu mwenye hili jiwe ambalo limeshuka sasa, ambalo ndio mafuta yako sasa, na hili jiwe ni ngurumo saba.
Amen. Amen.
Hiyo ni kweli. Asante Bwana Yesu.
Nabii anasema, Brother Branham said, the capstone, the seven thunder.
Jiwe la kifuniko ni ngurumo saba.
Kweli kabisa.
This is Branham, not Brother Munuo.
Huyu ni Branham, sio ndugu Mungu.
Brother Branham say, the capstone, the seven thunder.
Branham anasema
The pyramid is the seven thunder.
jiwe la kifuniko ni ngurumo saba, piramidi ni ngurumo saba.
Huyu ni nani? Ni William. Naona mafuta yale hayaachiliwi tena yaende.
Mm. Si ndio?
Yote yaleteni kwangu.
Kabisa.
Unafikiri huyo ni Eliezeri wa wetu?
La, la, la.
Sio Eliezeri wa wetu, ni Eliezeri wangu.
La, la, la. Si ndio?
Rebeka alimjua Eliezeri si wa wetu, alimjua Eliezeri ni wake.
La,
Kwa hiyo yote aliyoahidiwa na William Marion Branham ni Eliezeri wangu.
Hallelujah. Amen.
Huyo ndiye mshenga wangu, huyo ndiye rafiki wa Bwana wangu Yesu. Ngurumo saba, ile piramidi ni ngurumo saba. Hili jiwe la kichwani ni ngurumo. Eliezeri wangu ndivyo kasema.
Amen.
Say amen.
Sema amina.
Okay.
Mm.
So it is Christ himself in the fivefold ministry.
Amen.
It is all come flesh to my mind as in speak it.
Itafanyika mwili ndani ya huduma ya mikunjo mitano, itafanyika mwili ndani yako, ndani yangu ndapolinena.
Hallelujah.
Amen. Praise God. That shout and that little bride face that has the window open the 12 o'clock midnight, waiting here the shout.
Kabisa.
Huo hapo mwaliko Hiyo imani ndogo ndani ya bibi harusi ikiwa kama ambayo ina mlango unaofunguliwa saa 12.
Amen.
Saa 11, saa 12
Amen. Usiku saa 6 usiku, usiku wa manane.
Amen.
ambayo itapiga kelele.
Hallelujah.
Amen.
Imani ya kuamini ngurumo saba zitamwandaa bibi harusi, itapiga kelele.
Amen.
Amen.
Glory.
That period here out Laodikia,
Ambayo imevuta kutoka Laodikia.
same message,
Ujumbe ule ule,
Amen. Yes, sir.
not another one, but the same one.
sio mwingine, ule ule.
Glory.
Kwa hiyo mtu ambaye hajatoka Laodikia hawezi kuamini huduma tano.
Hey. Hiyo ni kweli.
Laodikia ni haki za watu. Ndio maana na wanawake kwenye Laodikia wanahubiri, ndio maana na wadada nyumbani wanahubiri.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye hajatoka Laodikia, Laodikia ni kama Jordan.
Amina.
Ni mtu ambaye hajatoka leo Jordani,
Amen. Praise God, amen.
ni mtu ambaye hajakatwa nyama, bado ni Misri tu, bado ni Mlaodikia tu.
Hallelujah. Hiyo ni kweli.
Haleluya!
Ndio, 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 ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nashukuru hizi huduma tano zimenitoa Laodikia mimi.
Asante
Thank you Jesus.
Amen.
Mimi si Mlaodikia mimi.
La, la, la.
Mimi ni Mwaefeso mimi.
Si ndio?
Amen.
We have the clothes. We have everything.
Tunayo mavazi, tuna kila kitu,
We have the anointing here.
Kweli Bwana.
tunayo mafuta hapa.
Oh my soul, the bridegroom come by someone will be they are be able to shout that.
Oh, Amen. Hivyo bwana harusi yuaja na yuko mtu fulani atakayeweza kupaza sauti kupiga kelele kuhusu hilo.
Kabisa. Ndio, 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 Kweli kabisa.
Tuna kila kitu pakwa tunao. Hata ukimtaja Mungu wa Branham kuna ugonjwa inabidi tuajibu.
Ndio. Kabisa.
Sema nina upako inabidi tuajibu.
Kabisa, hiyo ni kweli.
Eh?
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Lakini haleluya.
Amen.
Sikiliza vizuri kwa makini. Haleluya.
Amina.
So the bridegroom comes, someone will they able to shout that.
Hivyo bwana harusi yuaja kwa mtu fulani.
Kabisa.
Na mtu fulani je, anaweza kupiga kelele kuhusu hilo?
Yes, sir.
Bwana harusi anakuja kwa mtu huyu,
Mmoja.
Amen.
mtu fulani.
Kabisa.
Aha.
Asante.
Ambaye ashuku ahadi Branham alichonena, ambaye habishani ambacho Branham alichonena.
Amina. Amen. Amen.
Huyu Mungu anakuja kwa huyu mtu sasa.
Hiyo ni kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. The same message of the prophets and the mechanics and the dynamics and the same like apostolic church with the power.
Amen. Ujumbe ule ule wa nabii ule ule, nguvu za kuendeshea na mitambo, kama ilivyokuwa katika kanisa la kimitume wakiwa na nguvu
Ndio, ndio, ndio.
Amen.
Minister like that.
na huduma kama hiyo, huduma ya Yesu Kristo.
The minister of Christ will be will the repair.
Ndio, ndio, ndio.
When the repairs,
Je,
Amen.
hiyo huduma itajitokeza tena? Na ni lini itajitokeza?
Glory.
they know the bridegroom is here.
Hawa wanajua kwamba bwana harusi yuko hapa.
Amen. Yes, sir.
Is here.
Hapa.
Is here.
Amen.
Yuko hapa.
Hallelujah.
Hallelujah. Yeye mwenyewe ndiye ananena na mke wake.
Glory. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Hiyo ni kweli kabisa.
Amen.
Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Amen, amen, amen. Ngoja nalipua mapepo ya Timotheo haya.
Amen.
Ye mfano utakuwa ikikana ujumbe wa Branham yakilete migawanyiko na mipasuko.
Si ndio?
The bridegroom cometh.
Bwana harusi yuaja.
What the minister of the fivefold ministry, Ephesians chapter 4, shouts that out.
Amen.
The same message with the sun fallen.
Amen.
Hallelujah.
Ni huduma ya jinsi gani kwa huduma ya mikunjo mitano?
Ndio.
Waefeso 4. Kupiga kelele, kupaza sauti juu ya ujumbe ule ule ikiwa na ishara zikifuatana nazo.
Kweli kabisa.
Efeso 4 inasemaje? Alitoa wengine, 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 wengine kwa kusudi la kukamilisha watakatifu.
Hallelujah.
Kweli.
Hata kazi ya huduma,
Ndio, ndio, ndio.
Amen.
hata kazi ya huduma. This is Branham.
Kabisa.
This is the Bible saying.
Amen.
Hallelujah. That the bride world now he even to the door.
Amen.
Ili kwamba bibi harusi apate kujua kwamba yeye yuko karibu na mlango.
Kweli kabisa. Ndio.
And she the step back.
Asante Bwana Yesu.
And then she step back.
Na ndipo Kujiandaa.
And she made herself ready.
Amen, na kujiandaa.
Even so, come Lord Jesus. Oh, hallelujah.
Oh, hata hivyo na uje Bwana Yesu.
Praise God.
Amen.
Ndio, ndio.
It make your son out a grace and mercy.
Kweli kabisa.
Amen.
Kwa hiyo yeye yuko karibu na mlango.
Kabisa.
Upi?
Ndio.
Brother Branham open the door.
Ndio, ndio.
Kuna mlango hapa.
Kabisa.
Yuko hapa.
Kweli kabisa. Ndio.
Bibi harusi yuko wapi?
Ndio, ndio.
Yaani anangoja atamke kitu. Yaani aruka tu.
Naam. Asante Bwana Yesu. Nakushukuru Bwana. Hiyo ni kweli kabisa.
Amen.
Eh.
Wangapi wanataka kuongeza mafuta?
Ndio, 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 ndio.
Ehe, hata kama hujui.
Ndio.
Hata kama ufanye nini? Wewe panua mdomo tu.
Si
Kama kinda tai.
Hallelujah.
Tai akija na nyama ni goti ni wapi au ulizi. Yeye kazi yake ni kupandua nini? Mdomo. Itakao tumbukizwa mdomoni kazi yake ni kung'ang'ana. Mpaka mwimbaji akasema ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na hizi ahadi, ng'ang'ana na mafuta.
Kweli kabisa.
Every heart bowed.
Sasa kila kichwa kiwe kimeinamishwa.
Just keep praying.
Endelea tu kucheza kidogo.
Everybody shouting any altar on their head.
Mmoja anapaswa kuwa na madhabahu moyoni mwake.
We have got done wrong.
Hiyo ni kweli.
Sote tumekosea,
All sinned and come short of the glory of God.
wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
There's no to reach all the people.
Hakuna namna ambayo tunaweza kufikia watu wote.
Some have been anointed with oil.
Wengine wamepakwa mafuta,
Some the Holy Spirit anointed where you are at,
wengine wametiwa mafuta na Roho Mtakatifu pale pale walipo, kule nyuma kwenye roshani,
in the background, in the basement.
kule jukwani.
Can you acknowledge and say,
Je, unaweza kutambua hilo na kusema,
I've been wrong.
je, unaweza kusema kwamba nimekosea?
Hallelujah.
Lord, oh Lord, I've been thinking about myself and you and then in my
Bwana, nimekosea.
Amen.
family.
Bwana, nimekuwa nikijiwazia mwenyewe na si kukuwazia wewe na familia yangu,
Amen.
And I supposed to be lost.
Hallelujah.
na mimi nilipaswa niwe wa mwisho.
Kweli.
My desire, what I want to please you.
Shauku zangu yote ninayotaka, nataka kukufanya wewe kupendeza wewe,
I want to please my wife,
Kweli kabisa.
nataka kumpendeza mke wangu
my children first,
na watoto wangu kwanza,
and then I want to come to myself.
ndipo nijifikie mimi mwenyewe.
Oh, hallelujah, thank you Jesus.
Oh, haleluya, asante Yesu.
Hivi ndivyo kanisa lilivyo. Natafuta jinsi ya kupendeza mume.
Kweli.
Tena wandugu wanasema dada ni kipenzi. Ndugu, futeni hivi.
Haleluya, thank you.
Upuzi.
Futa msiba.
Amen.
Mke akiwa kipenzi cha roho, Yesu atakuwa nani?
Upuzi.
Hiyo wadada anasema ndugu ni kipenzi cha roho.
Nakushukuru Bwana.
Wewe sema ni ndugu.
Kabisa. Kweli kweli.
Ni ndugu katika Bwana. Ni dada katika Bwana.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Unapojaribu kumfanya Mungu, mume, mke, watoto kuwa wa kwanza, Yesu anasema apendaye mume, mke, watoto, shamba kuliko mimi hanistahili.
Kuliko mimi. Nakushukuru. Nakushukuru Bwana.
Hallelujah.
Hebu sema hanistahili.
Kabisa.
Amen.
Alisema Bwana wetu Yesu Kristo.
Kweli kabisa. Nakushukuru Bwana Yesu.
Unamwona huyu ni kipenzi cha Roho.
Hiyo ni kweli. Upuzi.
Roho Mtakatifu kamwe hana nafasi
Ndio.
Amen.
kamwe.
Kweli kabisa.
Oh, the Holy Spirit is here.
Lo, Roho Mtakatifu yuko hapa.
You take it to the Lord.
Na mzungumzie Bwana sasa.
All you are feeling of the things you are wanted to do.
Yale kule kushindwa kwako kote na yote ambayo unataka kufanya na makosa yako yote ambayo umekwisha kufanya.
All the mistakes that you were made. This is your time now.
Huu ndio wakati wako ndugu, enyi vijana, enyi wazee,
Young people, old people, in the back room, make your altar wherever you are.
nyuma kule kwenye roshani, fanya madhabahu yako popote ulipo,
You get it clean today.
jisafishe leo.
Hallelujah. You tell Lord, Lord, this is the third pass.
Haleluya, mwambie Bwana, Bwana, hii ni awamu ya tatu,
Kweli kabisa.
I heard, I hear I now, here I knows down Alpha block away.
nimesikia, nasikia na ninajua,
Hallelujah.
nasikia kelele zikitoka huko chini na watu wanapiga kelele, tazama bwana harusi yuaja.
And there man shouting, the bridegroom cometh. Lord, it is possible that he is started today.
Amen.
Kabisa.
Bwana, ni vigumu kwamba imeanza leo, inawezekana kwamba imeanza leo.
Na mahali pa kwanza. Amen. Kwa hiyo ule mwaliko umeanza.
Hallelujah.
Leo.
Amen.
Kwa hiyo nikiwa na kuacha kwa dakika chache, nataka kuhubiri kwa dakika chache.
Jina la Bwana libarikiwe. Nikiwa nakuacha kwa dakika chache uweze kujisalimisha, uweze kusarenda. Jina la Bwana libarikiwe.